Ya Israeli toka kule Misri walipoianza safari, walishangilia kufurahia ushindi. Tumetoka Misri, nchi ya utumwa. Safari ya Israeli toka kule Misri walipoianza safari, walishangilia kufurahia ushindi. Tumetoka Misri, nchi ya utumwa. Walipofika mpaka bahari ya Shamu, waligeuka kumuuliza Musa, ya nini utulete kufia hapa? Musa akajibu, tulieni muone maajabu, muuone mkono wa Bwana ukifanya makuu mbele yenu. Walipofika mpaka bahari ya Shamu, waligeuka kumuuliza Musa, ya nini utulete kufia hapa? Musa akajibu, tulieni muone maajabu, muuone mkono wa Bwana ukifanya makuu mbele yenu.
Watu walitulia huku wakiwa na hofu, jambo gani litatokea katika bahari ya Shamu?
Musa akiwa na ujasiri bila hofu, hakuogopa chochote, kwani anajua Mungu anayemtumikia ni Mungu wa viumbe vyote, hata bahari na mtii.
Watu walitulia huku wakiwa na hofu, jambo gani litatokea katika bahari ya Shamu?
Musa akiwa na ujasiri bila hofu, hakuogopa chochote, kwani anajua Mungu anayemtumikia ni Mungu wa viumbe vyote, hata bahari na mtii. Huenda ulipoanza safari ya Ukristo, wengi walikutia moyo na kukushauri kamwe usirudi nyuma. Uliposonga mbele, walihuzunika. Huenda ulipoanza safari ya Ukristo, wengi walikutia moyo na kukushauri kamwe usirudi nyuma. Uliposonga mbele, walihuzunika. Walipofika mpaka bahari ya Shamu, waligeuka kumuuliza Musa, ya nini utulete kufia hapa? Musa akajibu, tulieni muone maajabu, muuone mkono wa Bwana ukifanya makuu mbele yenu. Walipofika mpaka bahari ya Shamu, waligeuka kumuuliza Musa, ya nini utulete kufia hapa? Musa akajibu, tulieni muone maajabu, muuone mkono wa Bwana ukifanya makuu mbele yenu.
Watu walitulia huku wakiwa na hofu, jambo gani litatokea katika bahari ya Shamu?
Musa akiwa na ujasiri bila hofu, hakuogopa chochote, kwani anajua Mungu anayemtumikia Ni Mungu wa viumbe vyote, hata bahari na mtii.
Watu walitulia huku wakiwa na hofu, jambo gani litatokea katika bahari ya Shamu?
Musa akiwa na ujasiri bila hofu, hakuogopa chochote, kwani anajua Mungu anayemtumikia ni Mungu wa viumbe vyote, hata bahari na mtii.
Watu walitulia huku wakiwa na hofu, jambo gani litatokea katika bahari ya Shamu?
Musa akiwa na ujasiri bila hofu, hakuogopa chochote, kwani anajua Mungu anayemtumikia ni Mungu